Ni sababu zipi ambazo umezizingatia kusema kwamba Harmonize anaporomoka kimuziki?
Safi sana. Ukimwangalia Harmonize wakati yuko WCB, hata baada ya kutoka WCB, tusiseme tu wakati yuko WCB, hata ule muda mfupi baada ya kutoka WCB, alikuwa na jitihada kubwa sana za ndani mpaka za kimataifa. Project, mikakati, unamwona kabisa Harmonize anapambana kweli kweli. Na watu wengi tulianza kusema Harmonize sasa ndio mshindani ambaye anakwenda kumwangusha Diamond. Na tukampa hizo sifa na tukawa nyuma yake. Lakini kama umefuatilia hivi karibuni, hicho kijiti Harmonize amekitupa. Amekitupa kivipi? Angalia project ya mwisho ya Harmonize ya kimataifa ambayo unaweza kuirate kama project ya kimataifa. Ana almost 2 years hana project ya kimataifa ambayo unaweza ukairate hii ni project ya kimataifa. Angalia mikakati ya Harmonize kimataifa. Hana mikakati ambayo unaiona hii ni mikakati ya kimataifa kama zamani wakati anatoka WCB tunamuona anaenda Nigeria, anaenda huku, anaenda huku, anahangaika. Harmonize tulikuwa tunamuona show hata baada ya kutoka WCB, anaenda Denmark, anaenda Sweden, anaenda.